أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين، ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah kwa fadhila zake ametujumuisha tena katika darsa za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul An'am, na jana tulisimama katika aya ya 119, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana: wama lakum alla taakulu mimma dhukira smullahi alayhi waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa madhturirtum ilayhi wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim bighairi ilm inna rabbaka huwa a'lamu bilmu'tadin. Hii ndiyo aya ambayo darasa letu lilisimama katika kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu. Maneno makubwa kabisa, wa inna kathiran, hakika ya wengi katika huu ulimwengu, la yudhilluna biahawaihim, wanawapoteza wao watu kwa matamanio yao. La yudhilluna, wanakuwa wao ni sababu ya kuwapoteza watu wengine, wanawapoteza biahawaihim, kwa sababu tu ya matamanio yao, namna wanavyotaka wao, basi watu wanawaelekeza huko. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hivyo, wanawapoteza watu biahawaihim bighairi ilmin, bila ya muongozo wowote wa kiilmu inayotoka kwa Allah. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, huwa a'lamu bilmu'tadin, yeye anawajua wenye kupindukia mipaka na hukumu na sheria zake, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu atawalipa. Wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, agizo linalofata kutoka kwa Allah. Wadharu, acheni, dhahira al-ithmi, kufanya madhambi kwa wazi wazi acheni. Wa batinahu, na kufanya madhambi kificho ficho acheni. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, Wale wanaochuma madhambi kwa njia zozote zile watakayochuma madhambi hayo, Allah anaahidi sayujizauna, waelewe watalipwa. Sayujizauna, watalipwa wenye kuchuma madhambi, bima kanu yaktarifun, kwa yale madhambi ambayo walikuwa wanayachuma katika uhai wao wa dunia. Vyovyote watakavyoyachuma madhambi, iwe kwa siri iwe kwa dhahiri, waelewe wanachokichuma, iko siku watalipwa uchumi wao. Wadharu dhahira al-ithmi wa batina. Mfasiri anatuambia uturukul maasiya, yaacheni maaswi, kaeni mbali na maaswi. Uturukul maasi ya dhahiraha wa batinaha, acheni maaswi yale ya dhahiri yake na yale yaliyofichikana. Wasirraha wa alaniyataha, na yale yanayofanywa kwa siri na yanayofanywa kwa dhahiri. Qala Mujahidu, Mujahidi anasema hiya almaasiyatu fi sirri wal alaniya. Hapa Mungu anakusudia kutukataza kufanya maaswi kwa njia ya siri. Maadamu ni maaswi bado ni maaswi tu, na kufanya maaswi kwa njia ya dhahir, maadamu ni maaswi ni maaswi tu. Waqala Sudayu, Sudai yeye anasema dhahiruhu azina ma'al baghaya, yale madhambi tuliyokatazwa ya waziwazi ni kufanya zina pamoja na mamalaya walio mashuhuri. Wa batinuhu, lakini madhambi yanayofanyika kwa siri, azina maa sadaiqi, kufanya zinaa pamoja na marafiki, wal akhadani, na wale wanawake wanaowekwa kinyumba. Hiyo ndiyo madhambi yanayofanywa kwa siri. Kwa ufupi, hizi ni tafsiri za wanawazuoni mbalimbali, lakini alichokikusudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, muumba wetu, anatutaka tuepuke kufanya maaswi, iwe kwa dhahir iwe kwa siri. Kwa ila gani Mwenyezi Mungu anasema lianna alladhina yaksibuna alithma, kwa sababu wale ambao watachuma madhambi sayujizauna, watalipwa. Ukisimama hapo pia maneno yameshakamilika. Sababu ya kwamba watu wakatazwe kufanya maasi kwa njia ya siri au kwa dhahiri, lianna alladhina yaksibuna alithma, kwa sababu wale wanaochuma madhambi sayujizauna, watalipwa. Wachume kwa njia ya siri, wachume kwa njia ya dhahiri, wanalipwa bima kanu yaktarifuna, kwa sababu ya kule kuwa kwao walikuwa wanachuma hayo madhambi, na kwa kuwa wameyachuma, Mungu atawalipa walichokichuma. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharru. Hili limeshatangazwa. Kwa hivyo, kwa fadhila zake Mola wetu, kwa rehma zake Mola wetu, anatukataza tusiyachume maaswi kwa njia yoyote ile, sirran au alania, yawe kwa siri au kwa dhahir. Mwenyezi Mungu anatutaka tuyaepuke madhambi. Tayib, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, ayaksibuna alithma, wale wanaochuma madhambi, walmaasiya, wayaatuna ma harrama Allah, na wanayafanya yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Sayalqauna fil akhirati jazaa ma kanu yaksibuna, siku ya Kiyama watakwenda kuyakuta malipo yao ambayo walikuwa wanayachuma. Leo mtu anaweza akaona yuko salama, pengine anafanya maaswi kwa nguvu zake, pengine anasukumwa na madaraka yake, pengine anasukumwa na cheo chake, Pengine anasukumwa na utajiri wake, pengine anapewa nguvu na kazi yake, anaweza akafanya dhulma yoyote ile, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sayujizauna, hao watu watalipwa. Hayaishii hapa duniani. Wanalipwa nini? Bima kanu yaktarifuna, yale yote waliokuwa wakiyachuma. Ay yaksibuna alithma walmaasiya wayaatuna ma harrama Allah, wakawa wanayafanya aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Sayalqauna fil akhirati, watakwenda kukutana huko akhira. Jazaa ma kanu yaktasibuna, watakwenda kukuta malipo ya yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hilo basi ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatukataza tusifanye madhambi kwa dhahir na tusifanye madhambi kwa siri. Imekuja katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul innama harrama rabbi, sema Muhammadi uambie walimwengu, hakika si vingine, harrama rabbi, ameharamisha Bwana wangu, alfawahisha, ameharamisha mambo machafu, ameharamisha mambo ya maasi, ameharamisha mambo ya dhulma, ma dhahara minha wa ma batan, yawe ya dhahiri yawe yamefichikana, yote ameyaharamisha Mwenyezi Mungu. Wal ithma, ameharamisha kufanya mambo yatampelekea mfanyaji wake kupata madhambi. Walbaghya, pia Mwenyezi Mungu ameharamisha kukiuka mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Elewa wewe una mipaka yako uliowekewa, una taratibu zako ulizowekewa. Kama unataka salama, ni lazima uishi katika mipaka uliowekewa. Anasema walbaghya, Mwenyezi Mungu ameharamisha kwetu kupindukia mipaka, bighairi alhaqi, wakati hakuna haki ya kufanya hivyo. Wa an tushiriku billahi, pia Mwenyezi Mungu ameharamisha kwenu msije mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ma lam yunazzil bihi sultana, na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakuteremsha hoja ya kuwa vinastahiki kuambatanishwa na Allah katika ibada. Kwa hivyo aya hiyo Mwenyezi Mungu ametuharamishia na kututaka tuwe mbali na maasi, yawe ya siri yawe ya dhahir. Na hapa Mwenyezi Mungu anatuambia tena, innama harrama rabbi, hakika si vingine ameharamisha Bwana wangu alfawahisha. Ukienda katika tafsiri ya wanawazuoni wengi, alfawahisha inakusudiwa zinaa, alfawahisha inakusudiwa liwati, alfawahisha inakusudiwa sihaki. Mwenyezi Mungu amekataza zinaa, Mwenyezi Mungu amekataza liwati, Mwenyezi Mungu amekataza sihaki, ma dhahara minha wa ma batan, mtu kufanya kwa njia ya waziwazi mpaka mtu akajulikana kwamba yule si mwanamume bali anavaa nguo za kiume. Wa ma batan, na kufanya matendo hayo kwa njia ya siri, labda mtu anafanya kwa ahali wake. Wal ithma, Mungu ametukataza tusifanye yote yale yatakayorejesha kwetu madhambi. Harama, ameharamisha. Walbaghya, ameharamisha dhulma na kupindukia mipaka. Bighairi lhaqi, wakati hakuna haki ya mtu kufanya dhulma wala hakuna haki mtu kupindukia mipaka. Wa an tushiriku billahi, na Mwenyezi Mungu ameharamisha musije mkamshirikisha Allah ma lam yunazzal bihi sultana, Na kitu chochote ambacho Allah hakuteremsha hoja ya kuthibitisha kwamba hiki kinastahiki kuabudiwa na kutiiwa kama anavyoabudiwa Allah. Kwa ila gani? Innal ladhina yaksibuna al-ithma, hakika ya wale watakaochuma mambo yatakayowapatia madhambi, sayujizauna, watalipwa bima kanu yaktarifun, kwa sababu ya kule kuchuma madhambi Mungu atawalipa. Baada ya hapo Allah anasema wala taakulu, wala msije mkala, mimma, katika wale wanyama ambao lam yudhkar ismullahi alaihi, wakati wa kuchinjwa halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu, wanyama hao msile. Tulisema jana kwamba wanyama ambao wamechinjwa na Muislamu, hata kama halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinja, mchinjaji akawa amesahau, bado mnyama huyo ni halali kula, kwa sababu huyu mchinjaji mwenyewe tayari yeye ndiyo kama bismillah, kwa sifa ya kuwa yeye ni Muislamu. Ama mtu anaweza akasema bismillah lakini sio Muislamu, kusema kwake wakati wa kumchinja yule mnyama bismillahi hatokuwa halali, kwa sababu aliyoisema bismillahi, bismillahi haimuhusu. Tumefahamiana eh? Lazima mchinjaji wake kwanza awe Muislamu, alafu sasa ni sunna kusema bismillah. Tukasema maswahaba walikwenda kwa Bwana Mtume wakamwambia, ya Rasulallah, kuna wanyama hawa wa mwituni hawa tunaletewa na ndugu zetu, hatujui wanyama hao kwamba huko wakati walipochinjwa palitajwa jina la Allah au hapakutajwa jina la Allah wakati wa kuchinja. Mtume akawaambia, basi nyinyi mnaokula wakati wa kula semeni bismillah. Na Mtume ametufundisha hivyo, si tu kwa wanyama, bali kwa chakula chochote kile mtu anachokula anatakiwa akisomee dua au amuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia bismillah. Mtume anamfundisha mwanawe, tunaita mtoto wa kambu, anamwambia ya ghulam, ewe kijana we, samillaha, wakati wa kula sema bismillahir rahmanir rahim, wa kul biyaminika, alafu kula kwa mkono wako wa kulia. Lakini jambo la tatu, wakul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea katika sahani, isiwe mkono unazunguka katika sahani yote. Hapa tunafahamishwa na Bwana Mtume, maana yake Mtume alikuwa anakula na familia yake. Yale makosa wakati wa kula yanayofanywa na watoto, ndiyo Mtume akasomesha somo hilo kwamba yeye anamuelekeza wakati wa kula, baba usikimbilie kufakamia tu, kwanza nawa vizuri mkono wako. Lakini jambo la kwanza sema bismillahir rahmanir rahim, nataka baraka katika kula kwangu, nataka ulinzi katika kula kwangu, nataka hifadhi katika kula kwangu, kwa hii bismillahir rahmanir rahim. Lakini anamwambia wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, alafu kula kwa sehemu inayokuelekea. Usije ukala kwa mwenzio pako ukaacha ukafikiri kukimalizika kule kwa mwenzangu, hapa nitakuja kumaliza peke yangu, na yeye atakufata hapo hapo. Lakini tunachofundishwa hapo ni kwamba tule na watoto wetu, isiwe kila siku mtu yuko bize atakuwa hajui mtoto wake anakula vipi.
Itakuwa aibu siku kaja mgeni au umesafiri naye mtoto wako anakwenda kula kwa mikono miwili, unataka kumpiga uwezi, mwenyeji wako mwisho anakufanyia kama ile kejeli, ah, muache tu mtoto huyo, lakini kumbe anakwambia hukumfundisha huko, utakuja kumfundisha sasa hivi hapa. Mwenyeji anaacha chakula katika sahani tele kwa kumsusia mwanao, kashakiviruga kwa mikono yake. Tupo pamoja? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taakulu, wala msije mkala wanyama, mimma, katika wanyama ambao kwamba katika kuchinjwa kwao lam yudhkar ismullahi alaihi, halikutajwa jina la Allah wakati wa kuchinjwa kwao. Ai la taakulu ayuha almu'minun mimma dhubiha, yule mnyama aliyechinjwa, lighairi llahi, amechinjiwa mzimu, amechinjwa si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana limetajwa jina la mzimu. Au dhukira smu ghairi llahi alaihi, au likatajwa jina lisilokuwa la Allah. Kalladhi yudhbahu lilauthani, kama wale wanyama wanaochinjwa kwa ajili ya masanamu, wanaochinjwa kwa ajili ya mizimu, wanaochinjwa kwa ajili ya mihanga ya masheitani. Wanyama kama hao msile. Wa innahu lafiskun, kula wanyama hao ni kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Maadamu Mwenyezi Mungu kashawafahamisha wanyama hao ni haramu, basi kuja kula wanyama hao la fiskun, ni kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Wa innahu ay wa innal akla minhu, kula wanyama ambao wamechinjwa si kwa jina la Allah, la maasiyatun, ni maasi wallahi, wa khuruju an taati llahi, na kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Na anachotakiwa muumini, anachotakiwa Muislamu kuishi katika taa ya Mwenyezi Mungu, salama yake, amani yake, safari yake kuwa nyepesi, ni lazima muumini aishi katika taa ya Mwenyezi Mungu, ajitahidi kadiri ya uwezo wake. Asubuhi yake aamke na taa, mchana yake ashindwe na taa, jioni yake afike na taa, usiku wake alale na taa, maisha yake yawe katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhana, kwa kadiri atakavyoweza, ili ukimdiriki umauti wakati wowote, umdiriki umauti akiwa yuko katika taa. Ndiyo maana Mungu akaagiza wala tamutunna illa wa antum muslimun, kuweni makini sana ili msije mkafa mufike kufa hali ya kuwa ni Waislamu. Na huwezi kufa katika hali ya kuwa Muislamu isipokuwa kwa kujipanga katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Wakati wowote ukufika umauti uwemo katika twaa, kwa hivyo ufe katika hali ya kuwa Muislamu. Tayib, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu, kula mnyama ambaye halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinjwa kwake, au likatajwa jina lisilokuwa la Allah, au aliyochinja hakuwa Muislamu hata kama amelitaja jina la Mwenyezi Mungu, kula nyama hiyo la fiskun, ni kutoka katika twaa. Ay wa innal akla minhu la maasiyatun, ni maasi, wa khuruju an taati llahi, na kutoka kuwa nje ya twaa ya Mwenyezi Mungu. Wa inna shayatina, na hakika ya mashaitani, la yuhuna ila auliyaihim, wanapeleka wasiwasi kwa wapenzi wao, Masheitani wa kijini wanapeleka wasiwasi kwa wapenzi wao masheitani wa kibinadamu, liyujadilukum, wanapeleka wasiwasi hizo ili hao wanadamu wenzenu ambao kimsingi ni masheitani wapate kukujadilini nyinyi. Liyujadilukum ay wa inna shayatina la yuwaswisuna ila almushrikina, wanapeleka wasiwasi kwa washirikina auliyaihim, ambao ni wapenzi wao, fi dhalali, katika upotevu, limujadalati almu'minina, ili washirikina walete hoja na kuwajadili waumini bilbatil, kwa hoja zilizokuwa hazina mashiko, fi qaulihim, katika ile kauli yao walipouliza, ataakuluna mimma qataltum, nyie waumini ni waajabu sana eh? Munakula wanyama muliowaua wenyewe, mnasema wanyama hao ndiyo halali. Wala taakuluna mimma qatala Allah, lakini hamli wanyama aliowaua Mungu. Ajabu, ina maana nyinyi ni bora zaidi kuliko Mungu. Yani mukichinja nyinyi ndiyo kiwe halali, akimuua Mungu akamtoa roho kagongwa na gari, mnasema mnyama huyo si halali. Hii ajabu ya waumini. Kama Mungu hajakupa tumaanina na ukawa uko sawa katika imani, akili yako inaweza ikapelekwa huko. Ukiangalia ni kweli, huyu nimemkata kichwa mimi, lakini yule Mungu kamtoa roho yake kwa upole, ilikuwa yule awe halali zaidi. Kwa hivyo ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia mijadala kama hii inatokana na sheitani. Sheitani anawasiliana na masheitani wenzake katika binadamu. Kuna masheitani wa kijini na kuna masheitani wa kibinadamu. Kwa hivyo masheitani wa kijini wanawasiliana na wapenzi wao katika masheitani wa kibinadamu, ili hawa masheitani wa kibinadamu watuulize sisi, inakuwaje nyinyi halali kula mnyama muliomuua wenyewe, mukawe haramu kula mnyama aliyomuua huyo Mungu wenu? Tumefahamiana hapo eh? Ndiyo Allah anatuambia wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, kwa madhumuni walete mijadala iliyokuwa haina faida na msingi wowote. Allah anatuambia wa in ata'tumuhum, kama mtakuja kuwatii makafiri, kama mtakuja kuwatii washirikina, kama mtakuja kuwatii mausati, innakum la mushrikun, hakika kabisa nyinyi mtakuwa washirikina. Kama mutawatii katika haya wanayosema, mukaamua kula hiyo mizoga iliyokufa kwa madai kwamba amewavua roho Mwenyezi Mungu, mukaona ni bora kula hiyo mizoga kwa sababu imevuliwa roho na Mungu kuliko kula huyu mnyama tuliochinja wenyewe, kwa sababu huyu tumemchinja sisi, tuna mapungufu. Mkiwatii makafiri katika hilo, na nyinyi mtakuwa washirikina. Aya nyingi sana zimekuja. Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha tusiwe chini au tusiwe nyuma ya twaa ya washirikina. Watatutoa katika dini yetu, watatutoa katika imani yetu, watatuletea ukafiri kidogo kidogo. Na Mwenyezi Mungu alituambia katika Suratul Baqara, hawaridhiki Mayahudi, hawaridhiki Manaswara, walan tardha anka alyahudu walan tardha anka naswara hatta tattabia millatahum. Watanyamaza pale nyinyi mtakapokuwa tayari mmetiwa kamba ya shemere, yale wanayoyataka wao ikawa ndiyo munayoishi nayo. Hapo makafiri watakupendeni, Mutakuwa wenzenu, watakuwa hawana ugomvi na nyinyi. Lakini kama bado hamjasalimu amri kwao, makafiri watakuwa adui zenu. Kwa hivyo makafiri wanafanya kila wanaloweza ili sisi kutupeleka katika ukafiri. Sawa? Hili kila Muislamu ajue, na ndiyo maana Nabii Ibrahim akawaambia makafiri, sisi na nyinyi tuna uadui, na sisi tuko mbali na nyinyi, hatuna mawasiliano na nyinyi. Inna buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillah. Ugomvi unatokea wapi? Kafarna bikum, nyinyi tunaamini ni makafiri na sisi ni waumini, hatuwezi kukaa pamoja. Kafarna bikum wabada bainana wa bainakumul adawatu, baina yetu sisi na nyinyi kuna uadui. Walbaghadhau, na chuki baina ya waumini na makafiri kuna chuki. Hata tuuminu billahi wahda, itakuja kumaliza uadui na chuki mpaka pale mtakapoingia katika dini ya haki. Kwa hivyo asikudanganye mtu kwamba makafiri tuna ukaribu nao, tuna urafiki nao. Hata kama unawaona wanajisogeza sogeza, lakini wana malengo yao. Taib, Allah subhana anatuambia wa inna shayatina, hakika ya mashaitani wa kijini, la yuhuna ila auliyaihim, wanapeleka pepesi na hoja zisizokuwa na mashiko kwa wapenzi wao mashaitani wa kibinadamu. Alafu liyujadilukum, ili waje kuwajadili nyinyi waumini, baada ya kuendelea kufanya twaa na ibada zenu, wakupotezeni muda. Wanafanya hivyo. Wa in ata'atumuhum, ini ya sharti, wa in ata'atumuhum, na ikiwa mutawatii hao, innakum la mushrikun, ndiyo jawabu ya sharti, nyinyi kwa hakika mtakuwa total washirikina kama mutawatii makafiri moja kwa moja, na nyinyi ni washirikina. Ai wa in ata'atum haulail mushrikina, kama mutawatii hawa washirikina, kama mutawatii washirikina fi istihlali lharam, katika kuvihalalisha vile alivyoviharamisha Allah, wasaatumuhum, na mukawaunga mkono washirikina, ala abatilihim, katika kutekeleza zile batili zao, innakum idhan mithluhum, hakika yenu mutakuwa mfano wao, hapatakuwa na tofauti yoyote. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema lianna man ittabaa ghaira Allahi taala, mtu yoyote atakayemfuata asiyekuwa Allah mtukufu, fi dinihi, katika dini yake, faqad ashraka bihi, tayari ameshamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo imamu wetu, wa min haqi dhil basira fi dinihi, na katika haki ya yule mwenye uoni katika dini yake, alla yaakula mimma lam yudhkar ismullahi alaihi, mtu yoyote mwenye uoni katika dini yake ni wajibu wake kutokula mnyama yoyote ambaye wakati wa kuchinjwa kwake hapa kutajwa bismillahi, kaifa makana, vyovyote itakavyokuwa, litashdidi alazim, kwa sababu makemeo na makatazo hapo ni makubwa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Anatusomesha hivyo Mola wetu mtukufu subhanahu wa ta'ala. Awaman kana mayitan fa ahayainahu, awaman kana mayitan fa ahayainahu Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha kadhalika zuyina lilkafirin ma kanu ya'malun. Wanawazuoni wanasema sababu ya kuteremshwa aya hii, an Ibni Abbasi anasema anna Aba Jahali, Abu Jahali la'natullahi alayhi, rama rasulallahi bifarathin, alimrembelea Bwana Mtume kinyesi cha wanyama. Wa Hamzatun lam yu'min ba'du, wakati anafanya hivyo Abu Jahali kumfanyia Bwana Mtume, lakini ilikuwa Sayyidina Hamza ami yake Bwana Mtume Asadullahi al-Ghalib alikuwa bado hakuslim. Fa ukhbira Hamza bima faala Abu Jahalin, akapewa taarifa Sayyidina Hamza aliyoyafanya Abu Jahali kwa Bwana Mtume. Wa huwa rajulun min qansihi wa biyadihi qausun, alikuwa akirejea kutoka katika maeneo ya harakati zake, katika mkono wake kuna upinde. Fa aqbala, akaja Sayyiduna Hamza kwa Abu Jahali ghadhibana, hali ya kuwa ameghadhibika, pamoja na kwamba hajaslim. Hata ala Aba Jahali bilqausi, mpaka Sayyidina Hamza akamkalia juu Aba Jahali kwa ule upinde wake. Fakala Abu Jahali, kujitetea Abu Jahali akasema, ama tara ma jaa bihi safaha ukulana, huoni alichojia huyo Muhammadi ni kwamba anatufanya sisi hatuna akili. Wasabba alihatana, anawatukana waungu wetu kwa kusema hawasikii, hawaoni, hawanufaishi, hawadhuru. Wakhalafa abaana, huoni amekwenda kinyume na imani waliokuwa nayo wazazi wetu. Haya ndiyo alijitetea Abu Jahali alipomuona Hamza amechachamaa. Qala Hamza, Hamza akasema wakati huo bado hakuslimu, waman asfahu minkum, nataka nikuulize Abu Jahali, ni nani aliyomjinga zaidi kuliko nyie akina Abu Jahali? Unafikiria Bwana Mtume au Muhammadi ni mjinga kama nyie? Waman asfahu minkum taabuduna alhijarata, huoni kama munaabudu mawe, min duni llahi, kinyume na Mwenyezi Mungu. Hii mimawe mnayoiabudu inaweza kuwasaidia nini? Ashhadu, mimi ninashuhudia, nathibitisha ndani ya moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, alla ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wakati mwingine dhulma inapelekea Uislamu kupata nguvu. Amedhulumiwa Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu amemleta Sayyidina Hamza, anaingia katika Uislamu kwa kishindo kikubwa kabisa. Wa anna Muhammadan abduhu, na mimi ninathibitisha Muhammadi ni mtumwa wa Allah, wa rasuluhu, na ni mjumbe wa Allah. Ndiyo Mwenyezi Mungu anateremsha aya hii kumpa kongoli, sijui mnasema awa man kana mayitan, hivi yule aliyekuwa amekufa, aliyekuwa katika ukafiri Hamza, fa ahayainahu, tukamhoisha kwa kumtamkisha shahada, akawa Muislamu. Kafiri yoyote, hata kama unamuona yuko katika madaraka, lakini katika hukumu kafa. Umefahamu? Kafiri yoyote, hata ukimuona ana mali, ana cheo cha kiasi gani, katika mlango wa hukumu kafa, maadamu hataki kuitambua tauhidi ya Allah, huyo ni maiti. Sawa? Taib. Awa man kana, hivi yule ambaye alikuwa mayitan, amekufa kwa kuwa kafiri, fa ahayainahu, tukamhoisha. Ay qala Abu Hayyan, Abu Hayyani anasema lamma taqaddama dhikru lmuminina, zama ilipotangulia kutajwa habari za waumini, walkafirina, ikaja kutajwa habari za makafiri. Mathala taala, hapa Allah amepiga mfano bi an shabbaha almu'mina, kwamba Mungu amemfananisha muumini yoyote yule bilhai, kwamba huyo yuko hai, alladhi lahu nurun, ambaye ana nuru muumini huyo, yatasarrafu bihi, anaendesha kupitia nuru hiyo muumini, kaifa ma salaka, popote pale atakapokuwa anakwenda. Walkafiru, ama kafiri, bilmutakhabati, kwamba yeye yuko katika kupiga ngema, fi dhulumati, katika viza, almustaqirri fiha, amethibiti humo ndani. Liyadhhara, amefanya hivyo Mungu ipate kudhihiri, alfarqu baina alfariqaini, tofauti iliyopo baina ya waumini na makafiri. Uangalie utofauti wao. Muumini yuko hai, maana yake ananufaika mwenyewe, maana yake wananufaika watu wengine, lakini kafiri hajiwezi yeye mwenyewe. Hata nguo ikiwa imemfunuka, labda akastiriwe na mtu, yeye mwenyewe hajiwezi. Anapoileta Qur'ani, Allah anautangazia ulimwengu kupitia mtume wake, anamwambia tumekupa Qur'ani litundhira man kana hayyan, tunakupeleka ukawa waidhi na kuwahofisha wale waliokuwa hai ambao ndio sisi. Wayahiqa alqaulu, na lipate kuthibiti tamko la adhabu ala alkafirin, kwa wale waliokwisha kufa ambao ni makafiri. Wao hawasikilizi mawaidha, wao hawaamini mawaidha, wao hawayafanyii kazi mawaidha, lakini wanaonufaika ni Waislamu. Kwa hivyo amepewa Qur'ani Nabii Muhammad, litundhira man kana hayya, ukawahofishe waliokuwa hai. Tunakwenda pamoja eh? Awa man kana mayitan fa ahayainahu, yule aliyekuwa amekufa tukamhoisha. Walmaana awa man kana bimanzilati lmayiti, yule aliyokuwa katika daraja ya mtu aliyekufa. Kaamal basira, kama yule kipofu wa macho. Kafiran dhalan, kafiri amepotea. Fa ahya Allahu qalbahu, Mungu akauhoisha moyo wake bil iman. Wa anqadhahu min adh-dhalala, akamuokoa kutoka katika upotevu bil Qur'an. Qur'ani ndiyo inayoweza kumng'oa mtu katika ukafiri na maasi. Hakuna kitakachoweza kukuchomoa huko isipokuwa ni Qur'ani. Mungu akamchomoa huko bil Qur'an. Waja'alna lahu nura, tukamfanyia mtu huyo nuru, yamshi bihi finnasi, akawa anatembea kwa nuru hiyo kati ya watu. Ay waja'alna ma tilka alhidayati nura alazima alwadhaa alladhi yataamalu bihi alashyaa, kwa nuru hiyo akawa anazingatia mambo mbalimbali. Fayumayizu bihi baina alhaqi walbatil, kwa kupitia Qur'ani anafika mahala anapambanua mwenyewe, hili limehalalishwa, hili limeharamishwa, hili limejawizishwa, hili limechukizwa. Anapambanua mwenyewe kwa sababu anaishi na Qur'ani. Suala linakuja, watu hawa wanaweza kuwa sawa? Ndiyo Mwenyezi Mungu anauliza, kama mathaluhu fi dhulumati, atafanana na Abu Jahali mtu huyo? Atafanana na Alwalidu bin Mughira mtu huyo? Atafanana na kafiri mwingine yoyote? Kama mathaluhu fi dhulumati Laisa bikharijin minha, amekuwa hatoki. Watu hawa wanaweza kuwa sawa? Ai kaman huwa yatakhabatu fi dhulumati lkufri wadhalala la yaarifu lmanfadha, hajui mahala gani pa kutokea, wala lmakhlaswa, wala hajui mahala gani pa kuokokea. Bila shaka watu hawa hawawezi kuwa sawa. Qala Albaidhawi, Imamu Albaidhawi anasema, Imamu Albaidhawi anasema rahmatullahi alayhi, baada ya maelezo ya aya, qala Albaidhawi, Imamu Albaidhawi anasema, wa huwa mathalun, kilichosomwa hapo ni mfano, liman bakia fi dhalalati, kwa mtu ambaye aliyebaki katika upotevu, la yufariquha bihalin, hakawa haubaguki upotevu huo kwa hali yoyote. Ndiyo mfano wake wa hicho kipande cha pili, kama mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha. Allah anasema kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, aiwa kama bakia hadha, kama alivyobaki kafiri huyu, fi kama bakia hadha fi dhulumati yatakhabatu fiha, kama alivyobakia hivyo, kadhalika hasanna lilkafirina, vivyo hivyo tumewafanyia kuona mazuri wale makafiri, wazayanna lahum, na tukawapambia wao, makanu yaamaluna, yale ambayo wamekuwa wakiyafanya baada ya kuikataa haki, Mungu ameyapamba, wanayaona mazuri. Sawa, yale mabaya ambayo Mungu amewakataza, lakini kwa kuwa wameyanasia, basi Mwenyezi Mungu kawaachia wayaone mazuri. Hawataki kutoka huko, hawataki kuhama huko, kwa sababu wanayaona mazuri. Tumefahamiana eh? Ndiyo, kadhalika kama unavyowaona makafiri wamezama katika ukafiri wao, zuyina lilkafirina, pamepambwa kupambiwa makafiri, makanu yaamaluna, yale wanayoyafanya wakati mwingine yanadhihirika kabisa kuwa ni machafu, lakini bado wao wenyewe wanayaona mazuri. Na hivyo ndivyo inavyokuwa. Ukijizoesha tabia mbaya, basi wewe mwenyewe huzioni kuwa tabia mbaya. Hata mbele za watu unaweza ukamtia mtoto wa mtu mkono. Umefahamu eh? Kwa sababu gani? Ushazoea huko, ukikaa nao wewe unawatiatia mikono watoto wa watu, basi hata mbele za watu unaweza ukajiaminisha hapa sionekani. Umefahamu eh? Tayib. Baada ya maelezo hayo, Mwenyezi Mungu anarudi kumliwaza mtume wake Muhammad, aliwazike na misukosuko anayokumbana nayo, kama ya kutupiwa vinyesi na akina Abu Jahali, kama Bwana Mtume sallama kutokupata uhuru wa kuitangaza dini. Anaambiwa Bwana Mtume wa kadhalika, kama unavyoona wewe dhiki unazozipata, jaalna fi kulli qaryatin, tumejaalia katika kila nchi akabira mujirimiha, wakubwa ndio waovu katika hiyo nchi. Tumejaalia hivyo. Hapa Maka unawaona akina Abu Jahali, hapa Maka unawaona akina Alwalid ibn Mughira na wenzi wao ndio wakubwa. Basi katika kila nchi wale wakubwa ndio mujirimiha. Watu wengi wanadhani maovu katika nchi huwa yanafanywa na wadogo. Wadogo hawana uwezo wa kufanya maovu, maovu yanafanywa na wakubwa. Ndivyo anavyotwambia Mwenyezi Mungu, wao ndio wenye uwezo wa kufanya jambo lolote. Unaelewa? Tunakwenda katika aya eh? Hatujatoka katika aya, usitoke katika aya. Tumefahamiana?
Wakadhalika, kama unavyoona Muhammad unafanyiwa vishindo, unanyimwa uhuru wa kutangaza dini, unapigwa na kudhalilishwa ukiwa katika nchi yako. Kadhalika, kama hivyo hivyo unavyofanyiwa wewe, jaalna fi kulli qaryatin, tumejaalia katika kila nchi. Qaryatin ukisema nchi, qaryatin ukisema kitongoji, qaryatin ukisema mtaa, kuna akabira mujirimiha, wakubwa waovu wa kitongoji hicho, ndio wanaofanya uovu katika kitongoji hicho. Ai wakama jaalna fi makkata, kama tulivyojaalia katika ardhi ya Maka, swanadidaha, wale ving'weng'we wake wale, liyamkuru fiha, ili wao wafanye vitimbi ndani ya ardhi ya Maka. Kadhalika jaalna fi kulli baldatin, tumejaalia katika kila mji, mujirimiha, waovu wa mji huo, minal akabir, wanatokana na wale wakubwa katika mji huo, waludhamai, na wale waheshimiwa katika mji huo, liyufsidu fiha, ili wao wafanye fisadi katika huo mji. Si ndio jamani? Anasema maneno hayo Mwenyezi Mungu eh? Qala Ibnul Jauzi au Ibnul Jauzi amesema, wa innama jaala al-akabira, hakika si vingine Mungu amewafanya wakubwa, fusaka kulli qaryatin, kwamba wao ndio wahuni katika kila kijiji au mji au nchi, liannahum aqrabu ila al-kuffari, kwa sababu wao wako karibu zaidi katika ukafiri, bima utu mina riyasati wasaa, kwa sababu ya zile neema walizopewa za uongozi na uwezo wa kimaisha, wako karibu zaidi na ukafiri, na wao ndio wenye mamlaka zaidi ya kuweza kuamrisha ovu lolote lifanyike. Kupitia aya hii tunajifunza kwamba kumbe wakati mwingine sio wale wa chini wanakuwa wakorofi, wanaofanya ukorofi ni wale wakubwa. Na aya ziko nyingi zilizokuja katika maelezo kama hayo. Sikiliza kauli ya Mwenyezi Mungu nyingine inasema, wama arsalna fi qaryatin min nadhirin, hatujapatapo kupeleka katika mji wowote mkhofishaji, illa qala mutrafuha. Unawaona wale wakubwa katika nchi hiyo, walioneemeshwa katika nchi hiyo, huwa wanatangaza inna bima ursiltum bihi kafirin, sisi hicho mlicholetewa kama mitume kwetu sisi sie tunakipinga. Waliokataa kina nani? Wakubwa eh? Waliokataa kina nani? Wakubwa. Hawakukataa kina Bilali. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunukulia maelezo yatakavyokuja kuwa siku ya Kiyama. Anasema waqala alladhina stud'ifu, wale wanyonge wale wafuasi wale watakuja kusema siku ya Kiyama, lilladhina stakbaru, kuambia wale wakubwa waliokuwa na mamlaka, bal makru laili wan nahari, ile mipango mkakati muliokuwa nayo ya usiku na mchana, idh taamurunana, weka mstari hapo. Maana yake ikiwa walikuwa wanaamrishwa, waliokuwa wanatoa amri akina nani? Wakubwa eh? Idh taamurunana, pale mlipokuwa mkituamrisha, annakfura billahi, twende kinyume na amri za Allah, wanajalahu andada, tumfanyie Mungu kuwa anawashirika. Aya kama hizo ziko nyingi zinatufahamisha wakati mwingine kumbe matatizo katika taifa Hayaanzi kutokea kwa wale wadogo wa chini, matatizo yanatokea kwa wale wakubwa kwa sababu ya kupeleka misimamo yao lazima itekelezwe. Wa makaru makran kubara. Aya nyingine anasema wakubwa wakafanya vitimbi vikubwa sana. Wakalu, wakawa wanawaambia wale raia, la tadharunna alihatakum, waungu wenu musiwaache, wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Amri hiyo inatoka kwa nani? Kwa wanene. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kadhalika wa kadhalika jaalna, hivyo hivyo tumejaalia, fi kulli qaryatin, katika kila nchi. Kulikuwa na katika mji wa Nabii Allahi Yunus, akasema kuna watu tisatu rahatin, kikundi cha watu tisa kimeandaliwa hicho, yufsiduna fil ardi, kazi yao kuharibu katika nchi aliyokuwamo Nabii Allahi nani? Yunus. Umefahamu? Subhanallah, subhanallah. Anatufahamisha hivyo Mwenyezi Mungu, wakadhalika jaalna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, ili wafanye vitimbi, wama yamkuruna. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hawana vitimbi wanavyovifanya illa bianfusihim, isipokuwa balaa ya mikakati na vitimbi vyao itawarejea wenyewe. Wama yashurun, lakini hivi sasa hawajui kwamba wanayoyafanya hayo mabahasha wanajifungia wenyewe. Hakuna atakayebeba vitimbi vyao siku ya Kiyama, watakwenda kulipwa wenyewe. Tumefahamiana eh? Tayib, anatusomesha hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun. Wa idha jaatuhum ayatun, makafiri wanapojiliwa na dalili na hoja ya kuthibitisha utume wa Nabii Muhammad, qalu, wanasema lan nu'mina, sisi hatutaamini, hata nuuta, mpaka tupewe mithla ma utiya rusulullah, ile miujiza mfano waliopewa mitume wa Mwenyezi Mungu waliotangulia. Kama wewe ni mtume, hatukuamini ila tukuone na miujiza kama ya Musa, hatukuamini ila tukuone na miujiza kama ya Isa, hatukuamini ila tukuone na miujiza kama ya Salehe. Wanasema hivyo makafiri. Tuko pamoja eh? Wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Ay wa idha jaat haulai lmushrikina hujjatun qati'a, wakijiliwa na hoja wa burhanun sati'un ala sidiqi Muhammadin qalu lan nusaddiqa birisalatihi, hatutaamini utume wake hata nu'ta minal mu'jizati, mpaka na sisi tuletewe miujiza mithla ma utiya rusulullahi, mfano wa miujiza waliopewa mitume wa Allah. Qala fil bahari wa innama qalu dhalika ala sabili tahakkumi wal istihzai, wanasema maneno haya kwa jejeo, sio kwamba wana shida wa kutaka miujiza wapate kuamini. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wama manaa nnasa an yu'minu, wa wanadamu hakuna kilichowazuia wakaacha kuamini, idh jaahumul huda, pale ulipowajilia uongofu, illa anqalu, Isipokuwa walikuwa na maneno yao ya kipumbavu, abaatha Allahu basharan rasula, hivi kweli Mungu amtume mtume mwanadamu kama sisi? Haiwezekani. Mungu akateremsha aya, anamwambia mtume wake, kul, wambie hao wapumbavu, lau kana fil ardhi malaika, ingekuwa duniani wanaishi malaika, yamshuna, ikawa malaika hao wanatembea katika dunia, mutumainina, makazi yao yakawa ndiyo duniani, basi lanazalna alaihim minas samai malakan rasula, tungelimteremsha malaika mwenzao aje kuwa mtume kwa malaika wenzake. Lakini kwa kuwa duniani wanaishi wanadamu, lazima mtume wake awe mwanadamu. Anasema hayo Mwenyezi Mungu kuwajibu makafiri, eh? Tumefahamiana? Tayib. Aya zinaendelea. Allah anasema Allahu, Allah mtukufu, aalamu, anajua, haithu yaj'alu risalatahu, mahala gani apeleke utume wake. Makafiri waliona choyo, kwa nini mtume awe Muhammad? Ndiyo Mungu anawajibu, Allahu a'lam, Mungu anajua, haithu yaj'alu risalatahu, wapi apeleke ujumbe wake, nani awe mtume wake, anajua, eh? Waruya anna Aba Jahalin, Aba Jahali pamepokelewa kala zahamna bani Abdi Manafi fi sharafi, siku zote sisi tulikuwa tunagombeana na Bani Abdi Manafi ambao ndio ukoo wa Bwana Mtume bisharafi, kwa utukufu. Hata idha sirna, mpaka tulipokuwa sisi, hata idha sirna kafarasai, kama farasi wawili rihan, ambao wanakaribiana au wako pamoja. Kalu, wakaona ili tuwaache nyuma hawa, wakasema minna nabiyun, sisi tunaye mtume, yuha ilaihi, anafunuliwa wahai. Hawakulileta hili isipokuwa kwa ajili ya kutaka watushinde. Wallahi la nardha bihi, sisi hatutaridhika Muhammadi kuwa mtume, wala nattabi'uhu abada, wala hatutamfata, illa an yaatiyana wahayan kama ya, illa an yaatiyana wahayun, isipokuwa utakapotujilia wahai, kama yaatihi, kama unavomjilia yeye wahai. Na sisi tukipewa utume tukathibitishiwa kwamba kupitia mtume wetu Muhammadi naye ni mtume, tutamuamini. Ndiyo Mungu akateremsha Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mungu anajua nani ampe unabii. Basi Mungu anajua nani ampe uongozi. Mungu anajua nani ampe mke gani. Kila mtu Mungu anampa na yule anayelingana naye. Anajua Mwenyezi Mungu hilo Subhanahu wa Ta'ala, eh? Makafiri walisema katika suratu Zukhrufi, waqalu laula nuzila hadha alquranu, kama kulikuwa kuna ulazima wa kupelekwa Qur'ani kwa wanadamu, kwa nini isiteremshwe Qur'ani hii ala rajulin minal qaryataini, akateremshiwa mtu mmoja katika watu wa vitongoji viwili adhim. Sawa. Ahum, Mungu akawauliza, hivi makafiri yaksimuna rahmata rabbika, ndio wanaogawa rehema za Mola wako? Nani apewe nini? Wanagawa wao. Nafasi hii ndio duniani tunafika kuuana bwana, eh? Hii nafasi hii ya kukataa fulani asiwe fulani, ndio dunia haina utulivu.
Kuna watu Mungu ashachagua nimpe yule, watu hawataki, wako tayari mtu afe. Ndio kama misimamo waliokuwa nayo akina Abu Jahali, wamempiga vita Nabii Muhammad, si kwa sababu hawajui Muhammad ni mtume, si kwa sababu hawajui Muhammad ni mkweli, si kwa sababu hawajui Muhammad anastahiki awe mtume, lakini kwa nini awe Muhammadi? Akina Abu Jahali wanalazimisha kubadilisha matokeo. Umefahamu? Hii ndiyo sababu ya dunia siyo salama. Lau tungelimuachia Mungu alichokihukumu Mwenyezi Mungu, tukaridhia kama alivyohukumu Mwenyezi Mungu, dunia ingelikuwa mahala salama sana. Tatizo ni kwamba wanadamu wanataka kuingia katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu na kufosi vile alivyopanga Mungu isiwe, iwe vile wanavyopanga wao. Sasa Mungu anapolazimisha kuwasukumia wale waliolazimisha, huona kama kwamba ndiyo Mungu karidhika, kumbe Mungu amekusukumia. Na Mungu akikusukumia, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, hakusapoti katika hiyo nafasi, utapata tabu sana. Kwanza una moto, umedhulumu. Pili, hata hiyo nafasi yenyewe hutoikaa kwa furaha. Tumefahamiana? Kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ziko wazi nyingi katika Bukhari, katika Muslim, hata katika Riyadha Salihina, nenda utazikuta. Tatizo jamani, turidhike. Mungu akikwambia wewe subiri, kubali. Mungu hakutaka mimi, anajua mimi bado sijastahiki pale, lakini Mungu akimpa mwenzio, ridhika, uone Mungu yule ndiyo aliyotaka. Taka kubadilisha kwa tatizo nini? Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, wapi aweke ujumbe wake. Allah anasema sayusibu alladhina ajramu, watafikwa wale wote waliofanya madhambi, waliofanya dhulma, waliofanya udanganyifu. Sagharun inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu watafikwa na udhalilifu wa duchu. Hata kama hapa duniani utawaona wanene, lakini mbele za Mwenyezi Mungu alladhina ajramu sayusibuhum madha sagharun. Hapa mtaona mnene, lakini mbele za Mwenyezi Mungu mdogo, hana maana yoyote, dhalili. Shafahamu eh? Ehe, ukifosi kitu kwa dhulma hapa duniani utaonekana mkubwa, lakini mbele za Allah subhana, Mungu anasema utakuwa sagharun inda Allah. La kwanza, wa adhabun shadidun, la pili kuna adhabu nzito, bima kanu yamkurun, kwa vile vitimbi ambavyo watu wamekuwa wakivifanya. Tunakwenda pamoja eh? Aisayusibu haulai lmujrimina adhillu, watafikwa na udhalilifu, walhawanu, na unyonge, wala adhabu shadidu yauma alqiyama, bisababi istikbarihim, kwa sababu ya kufanya kwao kibri, wa makrihimul mustamiri, na vitimbi vyao vyenye kuendelea. Qala fil bahari wa quddima sagharu, umetangulizwa ule udogo, ala aladhabi liannahum, kwa sababu wao walipokuwa duniani tamarradu, walijifanya jeuri, anitibai rasul, wakakataa kuishi na bwana mtume, watakabbaru, wakajifanya kibri, talaban lilizzi walkarama, wanafanya hivyo kwa sababu ya kutaka utukufu na heshima. Fakubilu bilhawani, wakafanyiwa mkabala, badala walitaka ukubwa, Mungu akawabadilishia kwa kuwapa udhalilifu awalan, thumma biliqabi shadidi thania, kisha adhabu kali mahala pa pili. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Faman yuridillahu, basi anayemtakia kheri Mwenyezi Mungu, an yahdiyahu, kumpa hidaya ili asimame katika taa, yashrah sadrahu lilislam, Mungu anakikunjua kifua chake, inaupokea Uislamu kama ulivyo, hachagui cha kuchagua, anaupokea Uislamu, unaenea Uislamu katika kifua chake, kinakuwa kipana. Yashraha sadrahu lilislam, ay man shaa Allahu hidayatahu kadhafa fi qalbihi nura, anaingiza nuru katika moyo wake. Fayamfasikhu lahu, basi ule kifua chake kinapanuka kwa ajili ya Uislamu. Wayansharihu, kinakunjuka. Wadhaka alamatul hidayati lilislam, na hiyo ndiyo alama ya uongofu katika Uislamu. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema maanahu yuwassi'u qalbahu litauhid, anaukunjua moyo wake kuipokea tauhidi wal iman. Wa hina suila Rasulullah, alipoulizwa Bwana Mtume an hadhihi alaya, kuhusu tafsiri ya aya hii, bado hatukuifahamu ya Rasulullah. Qal, Mtume akasema idha dakhala nuru lqalba, nuru ikiingia katika moyo, infasakha, ule moyo unafanya nafasi, wansharaha, unakunjuka. Qalu, wakauliza tena, fahal lidhalika min amaratin yu'rafu biha, kuna alama yoyote kwamba huyu mtu kifua chake kimekunjuka, huyu mtu ana nuru, kuna alama yoyote? Qala, Mtume akasema naam. Alama yake ya kwanza, alinabatu ila daril khuludi. Ukimuona mtu akili zake, mawazo yake, kila wakati wake anafikiria kurejea akhera, ntarudi vipi? Na ibada gani? Nimeleta istighfari, nikitolewa roho nitatolewa katika hali gani? Nikifika kaburini mwangu nitakuwa katika hali gani? Munkari wa Nakir nitawajibu namna gani? Ya Rabbi, siku ya hisabu, hisabu yangu itakuwaje? Akili zake zote alinabatu ila daril khuludi, yeye ni kurejea katika nyumba ya ukazi wa milele. Jambo la pili, watajafi an daril ghururi, akili yake yote yeye anaiepuka hii nyumba ambayo watu wamehadaika mpaka ukawafika umauti, hawakuwa na maandalizi ya akhera, wao wamezama na dunia tu. Kashastaafu mtu miaka 65 anaambiwa pumzika, ndio kwanza anatafuta tawi la Yanga hapa Unguja liko wapi, pale Kariakoo, anakwenda kugombea uwenyekiti wa tawi la Yanga. Miaka 65 hujafikiria kurudi kwa Allah, bado una mipango tu ya kugombea tawi la Simba Kijangwani. Wewe vipi? Basi watu walioiangalia akhera, Mungu aliowakunjua kifua chao, mawazo yao wanaiangalia akhera. Dunia hawana kazi nayo, dunia wanaishi kwa sababu wapo basi. Hiyo alama yao ya pili. Na jambo la tatu, walistidadu lilmauti qabla nuzulihi, watu hawa wanakuwa na maandalizi ya kufa kwao kabla umauti haujawashukia. Hawaishi tu wakawa wanakwenda kama ng'ombe, hawajui itakuwaje, ng'wapu ng'wapu tu, anakula huku anakula huku, hajui hili shamba la nani wala hili la nani. Wao wanajiandaa na safari ya kifo baba, eh? Taahabu lilmaniyati hina taghdu kaannaka la taishu ila rawahi fakam min raihin fina sahahi Naatuhu nuatuhu kabla sabahi. Jiandae na umauti kila asubuhi ndugu yangu, usije ukawa na mawazo utafika jioni. Na kuna wangapi walifika jioni? Naatuhu nuatuhu kabla sabahi, akatangaza mtangazaji wake wa kifo, jamani, Shaharani hayupo tena. Wala usishangae hilo ukaona ha, tulikuwa naye pale Isha, ndiyo tulikuwa naye, lakini ndio hayupo tena. Usione ajabu hilo, jiandae na safari hii. Kila wakati istighfar, kila wakati tasbih, kila wakati tahmid. Fikiri umauti ukikushukia unaondokaje. Mtume anakwambia akthiru dhikra hadhimi ladhati, fanyeni wingi kumkumbuka mkataji wa starehe. Kuna watu walikuwa wakitembea mbele, kuna watu nyuma, kuna watu kulia, kuna watu kushoto, kuna watu. Hawatembei katika mazulia ya kawaida haya, wanatembea katika mazulia mekundu. Lakini umauti ulikuja kuwanyakua wakiwa katika nafasi hiyo, na wakanyakuliwa, ikabaki haijatokea, ndio ishatokea. Wala Mungu hana mkataba na mtu kwamba mtu akiwa katika nafasi fulani basi asichukuliwe kwanza mpaka amalize muda wake. Hakuna, ndio ishatokea. Sasa akipelekwa na mwendo wa pole, akipelekwa na gari nyekundu, akipelekwa na gari ya buluu, akipelekwa na gari ya njano, lakini mwisho wake ila turabi faridan wahida, anakwenda kuachwa katika mchanga peke yake peke yake. Ahatwa bihi shuhubul ightirabi, mageni matupu. Na unajua huko alikuwa hakuzoea kukaa peke yake, alafu pale sasa anakaa peke yake, kimbembe hicho mwanangu. Umefahamu eh? La kwanza man rabbuka eh? Gongo man rabbuka, pumbavu. Tumefahamiana Waislamu eh? Basi afaman shara faman yuridillahu an yahdiyahu yashraha sadrahu lilislam waman yuridi an yudhillahu, na yule ambaye Mungu atataka kumwacha apotee, yaj'al sadrahu dhayiqa, anakifanya kifua chake kimefinyika, harajan, kina uzito. Yani akiambiwa neno la dini uzito wake kama ameambiwa apande kwenda mbinguni vile, anaona hilo ni suala lisilowezekana. Hebu amka saa 8 uswali, saa 8 usiku niache kulala mie, alafu niamke. Ushafahamu eh? Anaona kama kaambiwa kwenda mbinguni. Yajalu sadrahu dhayiqan haraja kaannama yasaadu fi samai. Mambo ya kheri yeye anaona kama anapanda mbinguni, mzito. We bwana we, rudi kwa Mungu we. We bwana we, basi tena kugombea Simba na Yanga. Anaona kama unamtoa katika raha zake eh? Kadhalika yajalu Allahu rijisa, Mungu hivyo ndivyo anavyojaalia uchafu ala alladhina la yu'minun, kwa wale wasiokuwa na imani eh? Mwenyezi Mungu anajaalia uchafu ndani ya nyoyo zao. Mungu atuhifadhi na hilo. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, huu Uislamu ni dini ya Mola wako, ndiyo njia iliyonyoka, ndiyo njia ya salama. Wa hadha siratu rabbika mustaqima kad fassalna alayati, tumeziweka wazi aya mbalimbali, liqaumi yadhakkaruna eh? Kwa watu wanaokumbuka na kuwaidhika. Mungu ameziweka wazi. Lahum darussalam, wale watakaowaidhika, wale watakayoyashika haya, wale watakayoyafanyia kazi haya, wale watakaoishi na tahadhari alizozieleza Mungu. Lahum darussalam, watu hao wameshathibitikiwa na nyumba ya amani. Sio Dar es Salaam ya Bongo eh? Hapo simu hutembei nayo. Zamani ilikuwa Dar es Salaam kweli, wakati huo walipoanzisha mji ule wa Arabu Waislamu ilikuwa inaitwa nani? Dar es Salaam. Lakini sasa hivi simu huwezi kupokea njiani, umefahamu? Watakwambia bwana mkubwa, hiyo simu mimi imenipendeza. Sasa ikikupendeza yako, oho, nakwambia hiyo simu nipe. Umefahamu eh? Ah, mji ule mimi nikiwa na simu natia katika suruali ya mwisho kabisa huko, tena napunguza mlio kabisa, subhanallah.
Sasa sio Dar es Salaam hiyo, eh? Lahum Darus Salam, wameshathibitikiwa na nyumba ya amani peponi. Inda rabbihim, nyumba hii iko mbele ya Mola wao. Wa huwa waliyuhum, na yeye Allah ndio msimamizi wa mambo yao. Yani watu waliomkubali Mungu mambo yao anayasimamia nani? Anayasimamia Mungu. Kwa hivyo hata kama ingelikuwa taifa likimkubali Mungu likaishi katika yale anayoyataka Mungu, taifa hilo analisimamia nani? Subhanallah. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan. Mkifanya hivyo Mungu ameahidi nini? Yuslihi lakum, mambo yenu atayasimamia Mungu. Ukiona mambo yanakwenda shaghala baghala, ile takwa Allah wa qawlan sadida mafina hatunayo, ndio maana unayaona mambo yanakwenda ovyo ovyo. Lakini wallahi Mungu kachakua ahadi, anatuambia takullah, ishini na hofu ya Mungu katika taifa lenu, ishini na hofu ya Mungu katika familia yenu. Kila mtu na mkewe na watoto wake waishi na hofu ya Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yao. Wakulu qawlan sadida, mume aseme maneno mazuri, mke aseme maneno ya haki, watoto waseme maneno ya haki. Hivyo hivyo kwa viongozi wetu. Mungu amechukua ahadi, anafanya nini yeye? Yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu atayasimamia Mungu. Tatizo mambo tumesukumiwa wenyewe kwa sababu hatuna qawlan sadida wala hatuna takwa Allah. Hapa Mungu anasema lahum daru salami inda rabbihim, hiyo nyumba iko mbele ya Allah subhana, eh? Na kwa maana hiyo yeye ndio msimamizi wake, ndio nyumba aliyoitaka Mama Asia hiyo ajengewe nyumba mbele za Allah. Alisemaje? Rabbi bnili indaka baitan fil jannati wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin wa huwa waliyuhum. Mwenyezi Mungu ndio hafidhi wao, Mwenyezi Mungu ndio msimamizi wao. Anasema hivyo bima kanu yaamalun, wamepata nafasi hiyo kwa sababu ya yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya. Ukifanya mazuri, Mwenyezi Mungu ndio anakuwa msimamizi wako, anayasimamia mambo yako. Ya Rabbi, tunakuomba kwa fadhila zako. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehma zako, tusimamie mambo yetu ya Allah, tusimamie mambo yetu ya Allah, innaka arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.